1 2 3. Hapo sawa? Good. Kwa hiyo unanielewa? Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hicho. Otherwise maisha yako ya Kristo yatakuwa ni ya kustruggle. Chochote ukitaka unaanza kuvuja jasho. Wakati wewe umeitiwa maisha ya kustarehe. Okay. Twende taratibu nikueleweshe. Wale waliokuwepo na wakati naanza mwanzo mlinisikia nikakwambia kwenye Biblia story huwa zinajirudia. Nakumbuka? Nikawaambia hivi. Adamu, unaposoma Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 8, Adamu hakuumbiwa ndani ya bustani ya Eden. Aliumbiwa nje. Alafu akachukuliwa akaingizwa ndani. Si ndio? Wakati wa gharika Nuhu akachukuliwa kutoka kwa watu akaingizwa kwenye safina. Abrahamu akaambiwa atoke Uri ya Wakaldayo aende Kaanani. Ndo utaratibu wa Mungu. Israeli akatolewa Misri akapelekwa Kaanani. Tuko sawa? Na sisi tumetolewa kutoka katika nguvu za giza tukahamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Tuko sawa? Sasa sikiliza hii. Mungu alipoumba dunia, maana sasa nataka kuangalia namna ya kupokea kutoka kwa Mungu. Ndio kitu ambacho nataka tukiangalie sasa. Sawa? Hapa nikuandikie kabisa ili ujue. Sawa? Tunaangalia namna ya kufanya nini? Namna ya kupokea. Sawa? Na kuna sababu kwa nini nimejikita kufundisha neema. Sifundishi torati. Kwa sababu kuna tofauti kubwa. Maisha ya kwenye neema na maisha ya kwenye torati ni kama kifo na usingizi. Hayafanani hata. Sasa unisikize vizuri. Ukiona ambacho nitakuonyesha, maisha yako yanabadilika moja kwa moja. Ni nyepesi mno kiasi kwamba wengi huwa wana miss, wanaikosa. Sasa nisikilize. Mungu, kuna shida gani kwa nyuma? Sikiliza. Mungu akaumba mbingu na nchi siku ngapi? Siku 6. Siku ya 7 akafanya nini? Biblia inasema hivyo, si ndio? Naomba nikuletee wazo. Hakupumzika siku ya 7 kwa sababu alikuwa amechoka. Twende Mwanzo mlango wa 2. Tutarudi hapa kwenye Kumbukumbu la Torati 8. Nataka tuanzie mahali. Mwanzo mlango wa 2 tuanze mstari wa kwanza. Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7 akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Sasa hili neno kustarehe kwa lugha ya Kiingereza anatumia neno rest. Sawa? Nini? Rest. Ambao kwenye Kiswahili imekuwa ngumu sana kutafsiri. Sehemu nyingine wanatafsiri pumziko, sehemu nyingine wanatafsiri kustarehe. Si ndio? Sawa? Mimi na huwa natafsiri kuvuta raha. Okay, haina shida. Kuku kwa mrija, bata kwa whatever. Maana yake ni kwamba sasa twende taratibu. Kwa hiyo ameumba kwa siku 6.
Amen.
Tuchukulie Adamu alimaliza kuumbwa jioni. Si ndio? Mwanadamu ndio siku ya 6, si ndio jamani? Sawa. Na Mungu siku ya 7 alipumzika. Lakini hakupumzika tu. Hiyo siku ya 7 akaibariki. Sawa? Sawa?
Na alipumzika sio kwa sababu amechoka, alipumzika kwa sababu amemaliza kuumba kila kitu ambacho alitaka kukiumba. Tunaenda vizuri? Tuko sawa? Na mwanadamu ndo alikuwa wa mwisho kuumbwa. Na kwa sababu hiyo tunaweza tukasema hivi, vitu vyote viliumbwa kwa sababu ya mwanadamu, ikiwa ni pamoja na hiyo siku ya kupumzika ya Sabato. Ndio maana Bwana Yesu anasema mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya Sabato, Sabato ndio iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo Adamu anapoumbwa, siku yake ya kwanza kamilifu iliyotimia, full day, ni siku ya ngapi? Ya saba, ambayo ni siku ya nini? Ya kupumzika. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa nataka upige picha na mimi. Twende tusafiri, twende bustani ya Eden. Adamu yuko pale ndani. Siku yake ya kwanza anatembea, anavinjari, anaangalia mazingira yake. Sawa? Alafu tuchukulie amesikia njaa, si ndio? Ama amesikia hamu ya kula kitu, si ndio? Kwa hiyo Adamu anapiga magoti, anasema, Baba, katika jina lako lipitalo majina yote, nasikia njaa na nina shauku na kiu ya kula ndizi, naomba unifanyie mpango wa kula ndizi. Kwa hiyo Mungu anasema, mwanangu subiri. Gabriel, Gabi, Osho, njoo. Adamu anataka ndizi. Kwa hiyo Gabriel anakuja, anakamata jembe, anaanza kupiga shimo, dum dum, wanapanda mgomba. Adamu anaambia itabidi usubirie miezi 9. Ndio ilikuwa hivyo? Ilikuwaje? Ilikuwepo, si ndio? Akanyosha mkono afanya nini? Akachukua, alafu afanya nini? Angetaka chungwa, akisikia kiu ya maji anachota, anakunywa. Kwa hiyo tunakubaliana kila kitu kilikuwepo. Ndio hapana? Kwa hiyo tukisema maisha ya Adamu yalikuwa ni maisha ya kustarehe, tuko sahihi ama tumekosea? Okay, wangapi wanajua Biblia inasema kwamba Mungu habadiliki? Malaki 3:6. Wangapi wanajua Biblia inasema kwamba Mungu hana upendeleo wala hali rushwa? Kumbukumbu la Torati 10:17. Mwambie mwenzio Mungu hapokei rushwa. Yakobo 1:17 inasema Mungu hana kigeugeu. Kwa kama mwanadamu, na ukisoma Isaya 46:10 anasema kumbukeni mambo ya kwanza, natangaza mwisho tangu mwanzo, nikisema shauri langu litasimama nami nitafanya mapenzi yangu yote. Kwa hiyo alivyokusudia kumuumba mwanadamu ni kwamba mwanadamu alitakiwa aishi maisha ya kustarehe. Mwanadamu anaishi maisha ambayo kila kitu anachokitaka tayari kimeshaandaliwa. Kazi yake ni kupokea na kula. Na ukisoma kwenye Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona matunda yapendeza kwa macho, tena afaa kuliwa chakula, tena ataleta maarifa, akanyosha mkono akatwaa akala. Ukisoma kwenye lugha ya Kiebrania anasema ile kunyosha mkono kutwaa kwa lugha nyingine maana yake ni kupokea. Is to receive, to take hold. Sawa? Kwa hiyo tunakubaliana hamna chochote ambacho Adamu na Eva walikitaka katika bustani ya Eden ikabidi wakifanyie kazi. Kipo? Okay, tupige hatua. Twende tuangalie wana wa Israeli. Wakati wametoka Misri wanakuja Kanaani, walikuta mazingira namna gani? Maana tunaambiwa Israeli ni kanisa la nyikani, si ndio? Maisha yao ni kimvuli cha maisha ya Agano Jipya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 anasema kwamba tunatakiwa tujifunze kutoka kwao, ili ujue Mungu alikusudia maisha yako sasa hivi katika damu na nyama yaweje, ili uweze kuelewa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba yako. Maana kumbuka, Adamu Na mke wake, yule mwanamke aliyepewa na Mungu. Walilikorofisha pale bustani ya Eden. Kwa hiyo matokeo yake yale maisha ya kustarehe, maisha ya maraha, maisha ya kuvuta raha, watu wakafukuzwa. Sawa? Na hiyo hadithi ya bustani ya Eden Mungu hajawahi kuiacha. Sasa sina muda wa kufundisha leo hii. Lakini unaona Israel wanapoletwa Kanaani, wanakuja kwenye nchi ambayo walipochukua kishada cha zabibu ilibidi kibebwe na watu wawili. Wakaweka mti, wakakamata. Na nakuhakikishia watu wa zamani aliyekuwa mfupi kuliko wote, Shoti, ni mrefu kama mimi. Nakuhakikishia watu wa zamani hawakuwa wadogo. Kwa kama njemba kama mimi zilibeba kishada cha zabibu, na kuhakikishia tunda moja la zabibu kwenye kile kishada ilikuwa ni kama ingumi. Labda inawezekana hata ingumi ndogo. Kwa hiyo inakuonyesha ile ardhi ilikuwa ina rutuba iliyopitiliza. Si ndio? Kama ni mkungu wa ndizi, unaweza kukuta mkungu wa ndizi uko na vichane 200. Usishangae. Siku hizi kuna mbegu za ndizi, mkungu mmoja na vichane 42. Ukiweka hapa mimi mfupi. Boga lina kilo 70. Hamjaona? Mnaishi dunia gani nyie? Tuyaache hayo. Kwa hiyo nataka tena tukaangalie. Kumbuka Mungu habadiliki. Kumbuka Mungu hana upendeleo wala hali rushwa. Kumbuka Mungu hana kigeugeu. Kusudi lake alilolikusudia mwanzo, pamoja na kwamba Ibilisi aliingilia kati akashirikiana na mwanadamu kujaribu kupindua kusudi la Mungu, Mungu anasema sibadilishi mawazo, msimamo wangu uko pale pale. Sasa twende tukaangalie kwenye Nehemia. Nehemia anatuelezaje? Wengine wanasema kitabu cha Nehemia kiko wapi? Kiko kwenye Biblia. Nehemia mlango wa 9 mstari wa 25 anatueleza jinsi walivyoingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 25, wana wa Israeli anasema wakaitwaa miji yenye boma. Sawa? Miji yenye nini? Na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, yani visima, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Msisitizo, miti mingi yenye nini? Yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Sasa nisikilize. Siku Israel wanaingia Kanaani, hawakuingia msimu wa palizi ya kwanza wala palizi ya pili. Sawa? Walivyoingia Kanaani wakakuta nyumba zimeshajengwa, kwa hiyo wakajichukulia nyumba. Anasema nyumba ambayo zimejaa vitu vyema, fully furnished. Sawa? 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 Ukisoma kwenye Biblia ile ya Good News Translation anasema houses full of wealth, kwamba nyumba zilikuwa zimejaa utajiri. Maana ni kwamba wenyeji hawakufanikiwa hata kuondoka na kitu kimoja. Visima vimeshachimbwa tayari. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa nini? Anasema wakala, wakajifurahisha, wakajinenepesha. Hebu soma mstari wa 25 tena. 1 2 3 twende. Hebu tuanze upya. Nehemia 9:25.
Wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi.
Okay, swali. Kama Mungu habadiliki, kama Mungu hana kigeugeu, Kama Mungu hali rushwa, hana upendeleo, kama Adamu alivyoumbwa alikuta kila kitu kiko tayari, kama wana wa Israeli walipoingia Kanaani walikuta kila kitu kiko tayari, vipi kuhusu wewe? Vipi kuhusu wewe? Na wakati wewe una agano lililo bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi, una mjumbe wa agano aliye bora zaidi, unadhani umeandaliwa nini? Na kitu pekee ambacho kitakufanya ushindwe kuingia kwenye uhalisia huo ni kutokuamini. Na kutokuamini kunazaliwa na manamba ambao wanakuzunguka. Siku moja naongea na binti yangu, alafu akanipiga mkwara. Alikuwa ananiambia sasa baba nisomee, nikamwambia somea chochote, lakini utakuja kusimamia biashara za familia. Anasema mimi nataka kuwa na ya kwangu mwenyewe, sitaki kitu cha kupewa. Nikamwambia mwanangu, nikwambie kitu, huo ni umanamba. Hayo ni maisha ya laana. Kwa sababu Biblia yangu inasema muovu amepewa kazi ya kufanya nini? Ya kukusanya na kumpatia nini? Mwenye haki. Lakini mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawake. Kwa hiyo utaratibu wa Mungu ni kwamba wajukuu wapate kitu kutoka kwako. Mungu hakupanga tuanze maisha sifuri. Ndio maana Adamu alipoumbwa akakuta ana kianzio. Israeli nao walipokuja Kanaani wakakuta wana kianzio. Na wewe hapo una kianzio. Shida tu ni kwamba hujachukua kianzio chako. Hapo ndo problem ilipo. Listen, neema ya wokovu imetolewa kwa watu wangapi? Ninyi mliokaa hapa ndio mliamua kupokea hiyo neema ya wokovu. Kuna wengine wanaenda jehanamu kila siku, sio kwa sababu Mungu hakuwapa, aliwapa. Kama ambavyo neema ya wokovu imetolewa kwa watu wote, ndio kila kitu unachokitaka Mungu alishakitoa, alishakiandaa. Seriously nakwambia. Si anakupa kianzio, alafu baraka ya Bwana inaanza kuzidisha hicho kianzio. Si jamani, baraka. Okay, naona tuelewani. Baraka, sawa? Sawa? Mara sifuri ni sawa sawa na ngapi? Sifuri. Si lazima uwe na kitu cha kufanya. Na Mungu kama baba yako lazima akupe urithi. Na Biblia inazungumza tumepata urithi. Na urithi ni wa nini? Wa mbinguni. Mungu anataka kuja duniani. Wewe unataka kwenda mbinguni, utaenda kukaa na nani? Use your common sense, man. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kati ya Adamu na Mungu, naye alikuwa anamtembelea mwingine? Hivi Biblia isemi kwenye Wakorinto wa pili 6, anasema nitakuwa Mungu wao, nitakaa katikati yao, nitatembea katikati yao. Sio Mungu huyo anamwambia Musa nijengee hema, nataka kukaa katikati ya watu wangu. Mungu anataka kuja duniani, ninyi mnataka kupiga mbawa kwenda kule juu. Mtakaa na nani? Nyinyi sasa nikiangalia walokole. Najua nyinyi sio walokole, ingawa nusu, sio mbaya. Hivi kweli huyu Mungu ambaye amefunga safari, amehamia kuja kukaa ndani mwako, si ndio? Yohana 14, Bwana Yesu anasema mkinipenda mtashika amri zangu na baba yangu atawapenda ninyi, si ndio? Mtashika neno langu na baba yangu atawapenda na mimi pia nitawapenda, nasi tutakuja na kufanya makao, si ndio, ndani yenu. Kwa hiyo Mungu muumba wa mbingu na nchi na bro wako wamekuja wamekaa ndani mwako. Hivi kweli unakubali kumweka Mungu kwenye mbavu za mbwa? Hivi unadhani ana enjoy kukaa kwenye mbavu za mbwa wakati amekuandalia the best? Na unachohitajika tu ni kupokea, na wewe hutaki kupokea. Una tofauti na wale wapelelezi 10. Ya, tumeona, lakini kama ulivyopokea wokovu ndivyo ambavyo unapokea uponyaji wako, ndivyo ambavyo unapokea uhuru wako, ndivyo ambavyo unapokea kitu chochote ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu.
Mnanielewa? Ama mnielewi? Si, sasa hivi Dar es Salaam niko kwenye mchakato. Tunahitaji jengo kubwa la kufanyia ibada. Na kuhakikishia hutakaa unisikie nakimbizana na zege. Nini tuna ujenzi wa kanisa kila siku kuchangisha. You will never hear that. Wako watu waliwezeshwa, wakatajirishwa kama wakazi wa Kanaani, watajenga sehemu ambayo iko fully furnished. Israeli hawakupewa sehemu, walikuta iko fully furnished. Kuna kaukumbi tunakatumia sasa hivi. Watu wanasema kwa hiyo tunaenda na viti, nikauliza vya nini? Tutakwenda na viti. Mlokole wana. Hajazoea kuta kitu kiko fully furnished yani. Yaani anataka asote tu yani ndora yake. Mwambie mwenzio kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maisha bora hapa duniani kipo tayari. Ndio maana kuna sababu inaitwa Injili, inaitwa good news, habari njema. Haiwezi ikawa habari njema kama kila kitu inabidi ukatafute. Itakuwaje habari njema? Haya sasa jamani wapendwa, unajua tunahitaji shilingi milioni 2, milioni 3 kufikia watu kupeleka injili. Kwa hiyo sasa inabidi tufunge siku 7 bila kunywa maji, bila kula chakula na bila kupumua, alafu ili Bwana alete hela. That is not good news, man. Na listen, kwa sababu ya kanisa kutokuelewa kusudi na mpango wa Mungu, makanisa moja baada ya lingine yanajiingiza kwenye laana every day. Kila kanisa, I don't care unaliita nini, ambalo limeamua kuanzisha SACCOS. Kila kanisa ambalo limeamua kujenga kitega uchumi, maana yake ni kwamba wamechagua automatically kuingia kwenye laana. I don't care what you say. Biblia yangu inasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na anayetegemea nguvu zake mwenyewe, ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana. Soma Biblia yako na nakuhakikishia kama Mungu aishivyo. Mungu alisema mfundishe mtoto katika njia impasayo kuiendea, naye akiwa mkubwa hata kaa iache. Tajiri umtawala nani? Maskini. Naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Akasema kwamba hamtakopa, mtakopesha. Mkristo yoyote anayekwenda kukopa na kuhakikishia hawezi kulipa hiyo hela. I don't care who you are. Utaipata, utaila tu. Na ndio maana SACCOS zote zimeanzishwa kwenye makanisa, zote zitakufa, zote, every single SACCOS, kwa sababu wanakwenda against instructions za Mungu. I don't care mnajiita nini. Wale wakazi wa Arusha hapa mlijenga Corridor Spring na Corridor nini? Si inawatoa kamasi hapa mpaka watu wanakimbia makanisani. Nakataa. Haiwasumbui. Kila siku michango, kila siku bahasha, kila siku bahasha. Wamevurugana hapa mpaka sijui na askofu amekufa, sijui na nani. Yaani vurugu tupu. The moment ukishaacha kumtegemea Mungu, mkasema mnataka kujitegemea wenyewe, mna tofauti gani na wale waliosema tujenge mnara ufike mbinguni? Mna tofauti gani na mfumo wa Babeli? Tujenge mnara kwa jina letu, si ndio? Mungu amesema tawanyikeni, si hatutawanyiki. Mungu akafanya nini? Akawatawanya. Sasa angalia hayo makanisa yenye SACCOS na vitega uchumi, uone anapopoteza watu. Wengine mko humu mlikopaga huko hamjalipa. Mlivobano mkaama. Oh, haleluya. Bwana alinitokea usiku wa manane amesema hapa sio mahali pangu tena, naenda kutumika mahali pengine. Sasa tuende kwenye pointi. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini?
Kama ambavyo Adamu alikuta kila kitu kiko tayari, kama vile ambavyo taifa la Israeli lilikuta kila kitu kiko tayari, ndivyo ambavyo na wewe kila kitu kiko tayari. Kinachosubiriwa ni wewe kupokea. Basi. Sawa? Sasa shida inakuja hapa. Mungu anakupatia katika njia ambayo wewe hujaizoea. Na hapa ndo shida inapokuja. Twende sasa kwenye Kumbukumbu la Torati 8:17 na 18, turekebishe. Tutasoma pale chap, alafu tutaruka tutaenda mahali. Anasema hivi 8:17 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndilo ulionipatia utajiri huo. Si ndio? Kumbuka kwa amezungumza nini? Nyumba zako zitakapoongezeka, si ndio? Mali zako zitakapoongezeka, dhahabu zako zitakapoongezeka, sijui mifugo yako itakapoongezeka. Anasema angalia usije ukaseme moyoni mwako kwamba nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Sawa? Ukishaona watu hawamtegemei Mungu tena, wanategemea juhudi zao, akili zao, elimu zao, hao watu wa kuhurumiwa. Si? Nina rafiki zangu na ndugu zangu wasomi, alafu hawajiona smart kweli. Wakati nikiangalia nasema hawa jamani malofa kweli. Yaani umesoma alafu hujaokoka. Seriously, yaani umesoma alafu hujaokoka yani. Unajua bora hata ungekuwa hujasoma, lakini umesoma. Yaani akili yako ina uwezo wa kuchambua alafu hujaokoka. Yaani mke na watoto unawapeleka jehanamu hivi hivi. Tuyaache hayo. Kwa anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia nani? Kama hivi leo. Sasa huu mstari wa 18 umetafsiriwa vibaya. Na kwa bahati mbaya sana hata wale watumishi wakubwa duniani wanaofundisha imani na kufundisha habari ya ustawi, prosperity, wanatumia mstari ukiwa katika tafsiri mbaya. Na kwa maana imeingiza watu kwenye mateso, na wengine wameshindwa kupokea the best kutoka kwa Mungu kwa sababu tafsiri imekosewa. Jinsi ilivyoandikwa hapa, anasema hivi ni kama kana kwamba anakutajirisha ili kupitia utajiri wako wewe aweze kutekeleza yale makubaliano aliyofanya na kina nani? Na kina Abrahamu. Lakini hiyo tafsiri sio sahihi. Haikamati moyo na nia ya Mungu, haikamati agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, haikamati kiapo ambacho alimwapia, haikamati, inakinzana. Sasa naomba nikusomee kwenye Biblia ambayo imepatia. Si unaposoma Agano la Kale kuna tafsiri moja ilikuwa kwa Kiebrania, kuna tafsiri nyingine ilikuwa kwa Kigiriki. Sasa nikusomee kutoka kwenye Agano la Kale ambayo tafsiri yake iliandikwa kwa Kigiriki. Ndeni utaione na kamata vizuri. Kwa wale wenye hiyo Biblia inaitwa Good News Catholic Edition, ile ya Katoliki. Wakatoliki wewe. Wengine hawataki kuitikia. Angalia anavyosema. Anasema hivi. Hallelujah. Anasema, remember that it is the Lord your God who gives you the power to become rich. He does this because he is still faithful today to the covenant that he made with your ancestors. Kwamba kumbuka Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Anafanya haya leo ili kukuthibitishia kwamba yeye bado ni mwaminifu kwa kile ambacho aliwaapia baba zako.
Na aliapa nini? Aliapa kwa Abrahamu akasema, popote nitakapokamata mzao wako, katika kumbariki nitambariki, na katika kumzidisha nitamzidisha. Na baraka ya Bwana fanya nini? Utajirisha. Kwa hiyo lazima nifanye nini? Nimtajirishe. Period. Haitegemeani na wewe, ni yeye. Yeye ana agano lake aliingia na Abrahamu. Akasema wewe na mzao wako. Si ndio? Ukisoma Mwanzo 17 wakati anaingia agano na Abrahamu, anasema nitakuwa Mungu kwako na kwa mzao wako katika vizazi vyao. Kwa kuwa mimi na wewe tunamwamini Yesu Kristo, mimi na wewe ni mzao wa nani? Wa Abrahamu. Kwa hiyo automatically, automatically, automatically Mungu lazima akupe nguvu za kupata utajiri. Automatically, automatically. Na nikwambie kitu, usimwambie jirani yako leo anaachilia hiyo nguvu. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mzao wa nani? Wa Abrahamu, si ndio? Wagalatia 3:29. Na kwa sababu hiyo Mungu leo hii bado anataka kuthibitisha kwamba yeye ni mwaminifu kwa kile ambacho alimwapia Abrahamu, kwa lile agano ambalo aliingia na Abrahamu, kwamba nini? Popote nitakapokuta mzao wako, katika kumbariki nitambariki, katika kumzidisha nitamzidisha. Na baraka ya Bwana huleta nini? Utajiri. Kwa hiyo anataka akupe nini? Nguvu itakayosababisha nini? Utajiri uje. Inakuja. That power. That power yo. Woo. Alinigawia karibu anitapishe mchele. Ilinikunguta. Unajua kunikunguta? Mimi ni mbishi. Lakini ngoma ilinyenyua. Hapa. Maana nilikuwa nimelala chini, ikanyenyua juu hewani hivi. Huku ndani pakafumuka. Karibu itoke na matumbo. Maana yake ni kwamba hii ngoma iliyoko humu ndani, hata kama hicho unachokitaka kingekuwa mwisho wa dunia, kitapasua mawimbi, kitakuja kwa kasi hujawahi kuona. Kwa hiyo zingatia, anakupa nguvu ya kupata utajiri. Sawa? Ya tuiandike hapo. Mungu ananipa nguvu ya kupata nini? Kupata utajiri kwa kuwa mimi ni nini? Mzao wa nani? Wa Abrahamu, baada ya nini? Ya kumwamini Yesu, ya kumpokea Kristo. Sawa? Sawa? Sawa. Mwambie mwenzio leo lazima power leo. Upo tayari kuipokea? Sasa kazi ya hii power, hii power ina kazi. Hebu mwambie mwenzio power. Mwambie mwenzio power. Sio nguvu ya ugali. Wengine wanasema utamkumbuka Bwana Mungu wako ndiye akupea nguvu za kupata ugali. Tanzania nguvu ya kupata nini utajiri Tanzania ni nguvu ya ugali. Sio nguvu ya ugali. Supernatural power. Hebu mwambie mwenzio utajiri bila jasho.
Wengine wanaenda kutafuta vi supernatural power kwa mganga wa kienyeji, unafaidi miezi mitatu, baada ya hapo hey, kasheshe. Mwambie mwenzio hii ni stress free. Haina pressure. Hebu sema nguvu ya kupata utajiri. Hebu sema nguvu ya kupata utajiri. Ngoja ngoja, wewe unatamka vibaya. Si, nataka ufumbe macho afu ukitamka usikilizie. Yaani si lazima utamke ukiwa na passion. Hebu fumba macho afu sema nguvu ya kupata utajiri. Rudia tena. Rudia tena. Sasa nataka safari uongezee kitu. Unasema nguvu ya kupata utajiri ni kwa ajili yangu. Twende. Rudia tena. Rudia tena. Si unaona unaisikilizia ndani mpaka kwenye seli zinazibuka. Yes. Si nataka kila kiungo chako, kila sehemu yako ijue ni kwamba yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hii nguvu anakupa hii ya kupata utajiri kuthibitisha kwamba yeye bado ni mwaminifu kwa agano ambalo aliingia na Abrahamu, kwa kiapo ambacho aliingia na Isaka, bado ni mwaminifu. Ndio anakupa hii nguvu. Si ndio? Sawa? Sawa? Wewe unadhani kwa nini dunia leo hii imechanganyikiwa? Mtu akitajirika wanasema Freemason. Yaani especially Wakristo wanaamini shetani ana nguvu ya kutoa utajiri zaidi kuliko Mungu. Yaani hawa watu washukuru tu, washukuru, yani washukuru tu kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Na washukuru kwamba Huruma Gadi sio mshauri wa Yesu Kristo. Maana mimi ningesema baba wanyonge wote. Sasa uzuri sio mshauri wake. Kwa sababu ni jambo la aibu. Anasema kwenye Biblia, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia na wote wakaao ni mali ya nani? Ya Bwana. Alafu wao wanasema ni mali ya nani? Ya Ibilisi. Sitaka nisahau, sijui mwaka juzi nikaenda kwenye ibada huko kwetu Machame huko kwa shangazi yangu alikuwa amefikisha miaka 75. Alafu baba askofu akasimama akahubiri. Akapiga vita kweli kweli watumishi wanaohubiri mafundisho ya ustawi na utajiri. Akaponda, akaparura, akaparura, akanyea, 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 akajambia, akanyea. Yaani akachafua kweli kweli yani. Alafu unajua alipofika mwisho akasema, Wakristo nawakumbusha msisahau ule mkutano wetu wa mwaka wa diocese unafanyika hostel kule Moshi mjini, na msisahau michango yenu na fedha zenu. Nikabaki mdomo wazi. Alafu akasema mchungaji kiongozi wa hapo akasema, natafuta watu wa kunisindikiza. Akasema bwana Njake simama, anataja wale matajiri sasa. Sijui bwana nani simama, bwana nani simama. Matajiri watupu akawataja pale. Wale ndo wanamsindikiza kwenda kupeleka mchango. Wakati askofu ametoka kusema hapa utajiri ni ushenzi, wanaofundisha ni mataira, ni majinga, hayana akili. Nikauliza hawa watu wamechuma ya mti gani? Wewe dakika chache umetoka kupinga utajiri hapa na ustawi, dakika chache baadaye unataka matajiri na wenye ustawi wakuunge mkono. Ukoje? Najua wengine hata uhitaji, yeye ndio maana wengine ni kwa sababu nawaonea huruma tu yani. Alafu ninyi kwenye ibada zenu sadaka zaidi ya 5 kila Jumapili. Hawa watu walio maskini wanatoa wapi hela? Kwa nini msiwafundishe wakaelewa Mungu anasema nini kuhusu ustawi wao na kufanikiwa kwao na utajiri wao, mkawafundisha wakastawi, alafu wakabeba hiyo kazi ya Mungu? Na wakisema wakiparura hivyo, kuna watu waliokoka wanatoka kusema ye, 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 kichwa kama ye, ye, ye.
Okay, niwaulize swali dogo. Kipi kizuri? Kukaa ndani ya jengo namna hii unasikiliza injili ama kukaa kwenye mifuko ya sulfate nje? Unadhania jengo la hivi linapatikanaje? Yaani simple common sense. Tulifikaje huko? Tupige hatua. No, unajua vitu vingine huwa vinaniuma yani, alafu Watanzania nao wanapokea tu mataputapu yani. Yani very simple. Ngoja nikwambie, ukishachukia utajiri na ukamchukia tajiri, hutakaa utajirike. Forget it. Kwa sababu utajiri utakuwa repulsive. Ukija kwako una bounce, unakataa kwa sababu hutaki. Usimseme tajiri, usimchukie tajiri, wala usiseme utajiri. Kama huna maoni, funga domo. Okay. Jamani, wala hivi sio vigumu. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali. Ukiingia kwenye nyumba ama kwenye chumba ambacho mtu hakupendi, hakutaki, ama watu hawakutaki, ama walikuwa wanakusema vibaya, unajua ama hujui? Okay, utaendelea kukaa pale muda gani? Baada ya muda mfupi unaaga, si ndio? Automatically kuna namna ambayo unajua hautakiwi, si ndio? Kwa hiyo nayo utajiri unapokuja kwako mbwa, mazingira sio mwafaka. Huo mpaka umetunga wimbo, umaskini huu, umaskini huu, umaskini huu utakuisha lini? Siku utakapobadilisha domo na kufikiri. Ndio maana kila nikifundisha nasema ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na ukipata matokeo mabaya utaishia kumnungunikia Mungu. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri utaishia kumtukuza maisha yako, atamletea Mungu utukufu. Watu wamechoka eti. Unadhani nani anapenda mtu anaenda, ndio mama, pole sana. Unasumbuliwa na nini mama? Nasumbuliwa na kifaduro baba. Hii. Oh, pole sana. Ngoja tuombe kwa ajili yako. Sauti kaa radi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavunja maagano yote ya kicha. Unamwambia huyu mama, huyu mama hajala. Huyu mama anadaiwa bili ya hospitali, hajui hata atalipaje. Unaomba hapa afu unachapa na 50 zako. Na watumishi wengine wanaenda kanisani wanaibia wagonjwa. Ndio maana siku hizi bila kitambulisho uingii kwenye hospitali, uingii. Kwa sababu jamani vibaka. Anakaa anaona mama watu anaumwa hapo, anaangalia simu touch screen, yeye mwenyewe ana kitochi mwaka wa 4 sasa. Asa mama, hebu tufumbe macho ili tuvute upako. Huko anachukua simu. Unaonaje tungeenda hospitali kabla hujaanza hiyo baba katika jina la Yesu Kristo, umjulie hali mgonjwa, si ndio? Umuulize umekula, umekunywa, unapata chakula vizuri, si ndio? Umuulize kama ana bili ya hospitali anadaiwa, kama kuna dawa ameandikiwa hajapata, si ndio? Umuulize kama nyumbani kwake tangu amelala hapa nyumbani kwake pako salama, ama nao kuna shida ya chakula kwa sababu labda yeye ndiye alikuwa mtafutaji. Muangalie namna ya kurekebisha, alafu baadaye niwaambie ngoja tuombe Yesu akuponye. Nakwambia atapokea hiyo uponyaji hujawahi kuona. Yaani nazama moja kwa moja yani. Lakini wewe unaenda pale na baba katika jina la Yesu Kristo, mwenzio ana msongo wa mawazo hujawahi kuona yani. Na si ajabu saa nyingine usiokuwa na aibu unaomba na nauli. Wala unashangaa. Tembea uyaone. Unajua anasemaje? Mama, ungependa juisi? Ndio baba. Wanauza 5,000 hapo nje, lete nikakuletee. Okay, tuendelee.
Kumbuka, Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Kwa sababu gani? Ana kusudi maalum. Kusudi lake ni kwamba alimwapia Abrahamu, popote nitakapokuta mzao wako lazima nimtajirishe. Lakini Mungu anakupa utajiri katika mfumo wa nini? Wa nguvu. Katika mfumo wa power. Hebu sema power. Hiyo power ukipewa lazima itumike. Lazima itumike. Kwa hiyo lazima uende ukafanyie kazi hiyo nguvu. Lazima uwe na kitu cha kufanya. Na hatua ya kwanza kama hauna, ndio maana Mungu anakupa kianzio. Kwa hiyo lazima uachilie imani yako ili uweze kupata nini? Kianzio. Ili kwenye hicho kianzio baraka ya Bwana ikae juu yake, power ianze kuzidisha hicho ulichokipata. Jamani, haya mambo yanawezekana. Napenda story ya baba mmoja ndo alianza kunifungua macho. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Akafundisha message yake akasema namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu bwana mmoja akakutana na cassette inayozungumzia hilo somo. Huyu bwana alikuwa anafanya kazi Marekani miaka ya kama 68 hapo. Akachukua kiinua mgongo chake dola 5,000 kwenda kuanzisha biashara. Lakini bahati mbaya dola 5,000 hiyo hiyo ndio afanye nayo biashara, hiyo hiyo ndio ilipia mahitaji yake, kodi, sijui usafiri, sijui nini. Kwa hiyo by the time anakuja kukutana na tepu ya Kenneth Hagin, amebakiwa na dola 50 tu na biashara imekufa. Kwa hiyo akaamua kusikiliza. Yule ndugu anasema nilikuwa naisikiliza nikiamka asubuhi ninayo, nikiwa nanyoa ndevu ninayo, nikiwa mezani nakula ninayo. Sasa zamani hawana vifaa kama hivi. Na wangapi wanakumbuka kuna zile radio cast tulikuwa nazo, ikifika mwisho ikipiga kodong, kanda inataka kutoka nje. Wangapi wanakumbuka National? Unaweza kumbuka Panasonic? Ikipiga kadang. Ndio hiyo. Kwa hiyo zile ndo anatumia hiyo. Kwa hata akitoka akienda mjini anaiweka begani. Alafu amevaa yale ma headphone makubwa yale. Kwa hiyo anasikiliza na nini? Na nini? Na nini? Baadaye akaanza kuona, Roho akaanza kumwelekeza. Huwezi amini, ile dola 50 baada ya miaka 6 Roho akawa ameiongeza imefika dola milioni 30. Huna hasara kusikiliza mtu wa Mungu ukakaa chini ukajifunza. Mwambie mwenzio, yes you can. Mwingine anasema ndo nini hiyo? Wewe usijali, wewe sema tu hivyo. Ina maana nzuri. Kwa hiyo anakupa nguvu za kupata utajiri. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo afu tuende mahali. Miaka mingi nilikuwa nasoma mstari. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Bishop David Oyedepo, nani amewahi kumsikia? Wa Nigeria. Katika watumishi wa Mungu yeye sasa hivi ndio ni mtajiri kuliko wote. Na yani kitu kama nakumbuka vizuri, cash money alionao ni kama dola milioni 200 na kitu. Kwa hiyo yuko loaded. Mbona kama mtaki tena? Yuko loaded. Ana university nadhani ziko 2 ama 3 sasa hivi. University yake ya kwanza Covenant University, wakati huo ameijenga, statistics za mwaka 2010, alikuwa na maprofesa 300. Na mishahara kwa mwezi alikuwa anatumia dola milioni 9 kulipa mishahara kwa mwezi. Hamtaki tena? Kanisa lake liko nje ya mji, na kwa sababu ya foleni inasumbua sana watu wake na nini na nini, kwa hiyo kwenye ule mji ameamua kujenga underground train, train ya chini kwenye matunnel ili watu waje kanisani. Mbona kama Mbona kama mpendi? Kwa mfano mshirika wake mmoja unafanya kazi sio wengi sana. Naajiri wafanyakazi 8,000. Nini? Hamtaki tena? Unajua Akitaka kufanya kitu anawaambia washirika wake, sasa jamani, Jumamosi tutakuwa tuna ibada maalum, tunapokea sadaka kwa ajili ya shughuli fulani. Tafadhali usilete hela ambayo Mungu hajakupa. Kwa maana wengine usiende kukopa ili ulete kanisani. Na wala usiandike IOU hapa kikaratasi. Kipindi kimoja alikuwa ananunua ndege, akasema Bwana amesema tuwe na ndege yetu. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa tuna sadaka maalum. Watu wakaja wakatoa, ikanunua ndege, na zaidi ya hela ya kununulia ndege ikawa imezidi, ikawekwa kwa benki. Haina shida, mtajiandaa kesho. Sasa tuendelee anyway. Najua ni mawashoku sana, haina shida. Kwa hiyo huyu bwana alisomaga hii Kumbukumbu la Torati 8:18. Alitoka akaenda akajifungia. Kwa miaka 9 alikuwa anahubiri ustawi, ana suti mbili na bito. Na anajua bito. Alafu bito yenyewe haiwaki vivi mpaka uisukume. Alafu siku moja akaja mshirika wake akamwambia, baba, tafadhali naomba usihubiri tena habari ya ustawi. Akamwambia kwa nini? Akasema watu wanakucheka. Unahubiri habari ya ustawi alafu mtu mwenyewe una suti mbili. Akamwambia mama, siachi kuhubiri, kama hutaki ondoka. Lakini baada ya muda akaenda akajifungia, akachukua Biblia, akachukua kitabu cha Kenneth Copeland na Gloria Copeland. Akasema Mungu, mimi sitoki mpaka kieleweke. Nionyeshe siri ya urembo. Akaambiwa Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ndo nayekupa nguvu za kupata. Alivyoona akatoka, akaanza kuruka, akashangilia, akapita kwenye korido, kila mtu anayekutana naye anamkumbatia. Anamwambia mimi umaskini ndo bye bye. Umaskini. Kwa hiyo nilivyosikiaga hivyo nikasema huyu ndugu aliona nini? 2010 yote ndo nilimsikia anazungumza hiyo kitu. Nahangaika nayo. 2011 nahangaika nayo. 2012 bado nahangaika nayo. Nadhani 2013 ama 12 mwishoni. Nimeenda niko Mbeya, nimefika niko hotelini asubuhi nasikiliza message mtu mwingine tu akasoma huu mstari. Aliposoma mstari, Roho akaniambia ngoja nikuonyeshe ile kitu. Kaenyewe kichwa kama jogoo. Akaniambia nguvu inayozungumziwa hapa sio nguvu ya ugali. Akasema okay. Akaniambia nguvu hii inavyotenda kazi haina tofauti na nguvu ya uponyaji. Nikamwambia okay. Elezea. Akaniambia mgonjwa akisimama mbele yako, usipoweka mkono juu yake, pamoja na kwamba unayo nguvu ya uponyaji ndani mwako, anapona haponi? Hujanisikia? Usipoweka mkono juu ya mgonjwa, anapona haponi? Haponi. Usipomtamkia neno la uponyaji, anapona haponi? Akaniambia na wewe nguvu ya utajiri iko ndani mwako, usipofanya kitu kaiachilia ama usipotamka haikusaidii. I say, nilisikia raha. Ai, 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 ai. Nikasema ni kweli. Sasa walikuwa wananihamishia chumba cha juu. Nilikuwa niko chumba cha chini, wananihamishia cha juu. Nikasubiri kwanza wanihamishie kule juu. Nikaenda hicho chumba cha juu. Nikasema wakati wa mazoezi umefika. Sinaachiliwa eh? Ngoja sasa tuone kama inafanya kazi. Nikaikunguta mwanawani. Nikasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, na claim shilingi 300,000 leo. Naachilia nguvu ya kupata utajiri iende ikasababisha shilingi 300,000 ije. Alafu nikaanza kunena kwa lugha. Nikasema by the way na malaika wawai. Nikatoka hapo nikaenda zangu kwenye seminar. Na umwa nimekaa tume break lunch, kaja mama mmoja simjui. Akaambia mtumishi unijui. Mimi ni nurse hospitali ya Rufaa, sijui ya Rufaa inaitwa nini sijui mnaita gani? Anasema nimetoroka tu kuja mara moja. Nikamwambia ndio nikusaidie nini mama? Anasema Mungu ameniagiza, amenitumba. Nini? Nikuletee. Akanipa shilingi 100,000. Mpaka imefika saa 12, saa 1 namaliza, nimeondoka na laki yangu 3. Nikasema kumbe hii jamaa inafanya kazi eti. Kwa hiyo nikajaribu part 2. Laki hizo. Si tuone kama inafanya kazi kweli. Nikasema mpaka napoondoka kumaliza sehemu nadhani nipate laki hizo. Unajua kilichotokea? Zikaja kweli. Kwa hiyo leo sio tu kwamba nataka tupatiane, lakini nataka tufundishane namna ya kuitumia. Yake wengine mnaweza mkachukua mkaenda mkaifukia kama talanta ndani ya nyumba. Na wewe jamaa talanta moja kuijuu alafu usiitumie. Na mimi nataka, na Bwana Yesu anataka wewe uitumie. Kwamba utaipokea hii power, lakini ukiipokea lazima uitumie.
Bila kuitumia haiwezi kukupa matokeo. Na unaiachiliaje? Unaiachilia kwa mikono yako, kwa kufanya kitu, ama kufanya nini? Kwa kuzungumza. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na inafanya kazi, mtu asikudanganye. Si hii baraka ya Bwana na hii nguvu unaweza ukaiachilia iende ikalete wateja. Si very simple. Nakumbuka siku nyingine nimeenda sehemu moja wapi? Ndio vitu vituko. Niko sehemu moja Chalinze. Nakutana na watumishi fulani ndio tunashirikiana nao kwenye huduma sasa hivi. Wamekaa pale wanalalamika, mambo hayaendi. Nikamwambia okay, tushiriki meza ya Bwana. Wakati tunashiriki meza ya Bwana nikamwambia sikiliza, nataka tutume baraka sasa hivi. Wakoniambia kuwa na nyumba Dar es Salaam Mikocheni haijapata mpangaji, sijui haijapata nini, sijui kitu gani, miaka miwili, sijui miaka mitatu, sio siku nyingi sikumbuki vizuri. Nikaambia tunavyoshiriki hapa tuitume baraka iende ikatafute mteja wa kuingia kwenye hiyo nyumba na aje ana dili nzuri iliyopendeza. Ilikuwa saa 9 kaa saa 9 mchana. Tukashiriki pale tukaachilia, tukaendelea kupiga story nyingine. Saa 10 na kaupointi watoto wake wanapiga simu. Wanasema mama, kuna mtu amekuja anataka kuchukua nyumba yetu ya Mikocheni kupangisha. Ehe, anasemaje? Anasema anataka na, kama nakumbuka vizuri wako anataka kwa shilingi kama 500,000 hivi. 400,000, 500,000 ingelipa kwa mwezi. Anasema huyu mtu anasema yuko tayari kulipa shilingi 800,000 kwa mwezi. Alafu yuko tayari kuitengeneza nyumba kwa gharama zake mwenyewe hiyo ya kisasa. Maana anataka kupangishia watu wengine. Alafu sio hivyo, yuko tayari kulipa hela ya miaka 5. Sasa mbona mnasikitika badala ya kufurahi? Mpo? Ama mpo? Si hivi vitu vinafanya kazi. Hebu kama unataka kwenda kununua kiwanja, unataka kwenda kununua shamba, unataka kwenda kukodisha shamba, unataka mtume baraka atangulie. Baraka akatengeneze mazingira, alafu aje akuletee ripoti ya kuongoza akwambie tena kakuonyeshe mahali. Utapata dili nzuri kuliko unavyofikiri wewe. Inakuja kuja. Kwa hiyo leo tunapatiana power. Hii power, kwa hiyo Mungu anakupa nguvu. Hii nguvu kazi yake nini? Hii power anayokupa kazi yake ni kuhamisha vitu ambavyo tayari ni vya kwako katika ulimwengu wa roho na kuvileta katika damu na nyama. Katika ulimwengu wa roho na nini? Anasema umebarikiwa kwa baraka ngapi? Baraka zote za rohoni. Kwa hiyo katika ulimwengu una nini? Tumeona una nyumba, vyakula vya kutosha, una mshiko wa matumizi, una mali, si ndio? Una biashara, wewe una kila kitu. Unaniruhusu nizungumze kwa lugha ya kipendwa? Kwa sababu najua wewe unaachana nayo, si ndio? Yaani ningeweza kuzungumza kwa lugha ya kipendwa ya kitakatifu, unajua nawapenda, eh? Si ndio jamani? Haleluya. Haleluya. Yaani ningeweza tu nikasema jamani kwamba ninyi ni matajiri wajinga yani. Haleluya. Yaani una utajiri wa kupindukia alafu hujui yani. Kwa hiyo tunataka tuondoe ujinga leo. Haleluya. Usikasirike jamani, eh? Haleluya. Kwa sababu anasema umebarikiwa kwa baraka ngapi? Zote. Na tumeona Mungu habadiliki, Mungu hana upendeleo, si ndio? Wana wa Israeli walikuta wana nini? Wana nyumba, si ndio? Vyakula vya kutosha, biashara za kumwaga, si ndio? Mshiko wa matumizi uliopitiliza, mali Kwa kuwa ziko katika ulimwengu wa roho, ndio maana anakupa hii power ili uweze kuhamisha kutoka katika ulimwengu wa roho na kuleta katika damu na nyama. Na ndipo hapo sasa umuhimu wa kusikia injili unapokuja. Kusikia habari njema. Habari njema inahusu nini? Inahusu yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Everything, chochote kile ambacho unakihitaji. Jamani, mtoto Yesu alivyozaliwa, Nenda kasome Biblia yako. Ukaja msafara wa mamajusi wametokea mashariki. Wataalamu wenyewe wa theolojia wanasema ilikuwa ni msafara wa ngamia kama 200. Hawa wamebeba fedha, wamebeba dhahabu, wamebeba uvumba, wamebeba manemane. Wanamletea nani? Mtoto Yesu amezaliwa. Hakuanza sifuri. Na wewe una sababu ya kuanza sifuri. No way. No way. Na nyelewa anachokizungumza. Nielewa anachokizungumza. Kwa hiyo tuende kwenye Injili sasa. Kwa hiyo kumbuka Injili. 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 Warumi. No, kabla ya Warumi, ngoja nipige shortcut fulani. Twende Wakorinto wa kwanza. Mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Haleluya. Anasema maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilike. 18. Tusome wote, 1 2 3 twende. Ampo. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Ngoja wafike wote, wengine wanapekua. By the way, Wakorinto wako kwenye Agano Jipya. Sawa? Haleluya. Chap. 1 2 3 twende. Anasema neno la msalaba, si ndio? Kwao wanaopotea nini? Upuuzi. Bali kwetu sisi tunaookolewa nini? Nguvu ya Mungu. Kwa sababu gani? Katika msalaba ndio exchange, ndio mabadilishano yalipofanyika, si ndio? Yesu akawa dhambi, wewe ukawa nini? Haki. Yesu akawa masikini, wewe ukawa nini? Tajiri. Yesu akawa laana, wewe ukawa nini? Baraka. Tuko sawa sawa? Akawa na mahuzuni, wewe ukawa na nini? Furaha. Kwa hiyo ndio maana msalaba ni power ya Mungu. Mwambie mwenzio leo lazima tule matunda ya msalaba. Kwa hiyo Paulo anasema cross, msalaba ndio message yenyewe. Kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sawa? Sasa achana na ile ya sinema. Naangalia Dracula, sijui ametokea sijui nani anashika msalaba hivi ambao hauna kitu. Msalaba unatakiwa na kitu. Kama ule wa Katoliki wanaovaa masista. Unasema Yesu hayupo msalabani. Kasome Biblia yako. Yohana alipoenda mbinguni akakuta mwana-kondoo amechinjwa. Ufunuo 13:8 nasema Yesu Kristo amechinjwa msalabani kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa wakati anatembea hapa, alikuwa yuko hapa, lakini wakati huo ananing'inia msalabani. Unasema inakuwaje? Ukutana na Mungu muulize. Mimi sijui. Nachojua amesema hivyo. Tuko sawa? Okay. Kwa hiyo anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo anasema hero. Neno la nini? La msalaba ni nguvu ya Mungu kwetu tunao nini? Okolewa. Na hili neno kuokolewa limesheheni, inamaanisha kuponywa, kufunguliwa, kulindwa, kupatiwa mahitaji yako, chochote ambacho nakihitaji katika maisha yako, kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya mazingira yako. Neno wokovu linashughulikia. Sawa? Sasa twende kwenye Warumi 1.
16 hadi 17. Sasa ndo message yetu inaanza kwa ajili ya kuingia kuhudumia. Oh, hallelujah. Hallelujah. Anasema kwa maana siionei haya injili, kwa sababu ni uweza, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Machame pia. Nini? Okay, mtanisamee kwamba kabila lenu halijatajwa hapa. Na? Haya, tuendelee. Paulo anasema sioni aibu kuhubiri na kutegemea injili ili nipate wokovu. Anasema injili, habari njema, ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Sasa tafadhali tega sikio. Maana yake ni kwamba kama nina changamoto kwenye eneo fulani, liwe afya, liwe la uchumi, liwe la mahusiano, natakiwa kusikiliza habari njema. Kwa sababu ndani ya habari njema kunayo nini? Kuna nguvu ya kunitoa kwenye hiyo changamoto niliyoko. Kwa hiyo nasikiliza mara ngapi? Tena na nini? Na nini? Na nini? Alafu nikishachoka nafanya nasikiliza mpaka nachomoka kwenye hiyo hali. Si, ni power. Sema injili ni nguvu ya Mungu ya kuokoa. Mwambie mwenzio injili ndio itakayokutoa hapo ulipo. Mwambie kwa kukodoa macho, yani kwa kumaanisha yani. Sasa watu wa duniani watakudanganya, shoga, shosti, sikiliza shosti. Usidanganyike shosti. Wewe nikwambie kitu, chukua macho ya nani, macho ya dagaa kauze sokoni, utatoka. Utaenda kama macho ya dagaa pale, utakuta mwenzio ameleta pua za dagaa. Alafu washangaa pua za dagaa ndo zinatoka zaidi kuliko macho ya dagaa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tuongee watu wazima turudi nacho, si ndio? Wachega sasa turudi nacho. Wangapi wanajua kila uchumi kukubana, wazo la kwanza linalokuja kichwani la umanamba? Kwamba labda nitafute kazi nyingine, labda niongeze biashara nyingine, labda nitafute kitu. Wangapi wanajua hiyo ndio kitu ya kwanza inakuja? Sasa nataka nikuletea habari njema. Next time mambo ya kibana, badala ya kuwaza umanamba, tafuta gospel, tafuta injili. Sikiliza injili, sikiliza injili, sikiliza injili, sikiliza injili, sikiliza injili. Sasa kwa watu wa duniani watakuona kwamba wewe ni mpuuzi, wewe una matatizo afu unasikiliza injili, wewe mjinga. Ndio hapo anasema kwa watu wanaopotea neno la msalaba ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa. Power! Hiyo ndio tofauti kati ya wewe na wao. Wewe weka gospel nyumbani kwako, weka gospel dukani kwako, weka gospel mtaani. Ukipanda kwenye dada tafuta, weka kuna vile vinani vya huku, weka, sikiliza. Kula gospel. Manake ndio inaachilia power ya kukutoa. Inaeleweka? Ama haieleweki? Si tuko tofauti, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Unawekwa huru kwa kusikia gospel. Kuna power. Mtumishi mmoja wa zamani anaitwa T.L. Osborn. Alikuwa anapiga crusade sana. Mikutano yake mingi alikuwa akihubiri injili, Yesu anatokeza anasimama hewani, watu wanamuona live bila chenga kwenye makrusade yake. Siku moja wameenda mahali wanaomba, alafu kuna watumishi alafu watumishi wamekaa, Baba tunaomba nguvu, tuongeze nguvu, tunahitaji nguvu. Akamwangalia mwenzake, sasa amesahau kwamba mic iko on. Akasema watumishi ovyo kweli. Wanakaa wanang'ang'ania kumwomba Mungu awape nguvu, awape nguvu. Wakati nguvu iko kwenye injili. Wanatakiwa wasikie injili zaidi, watapata power. Upendo una nguvu tangu mwanzo